Kwa wanawake wenzangu, tumia mikao hii unapokuwa kwenye kikao ili uweze kuonekana kuwa ni mtu anayejiamini na pointi zako zichukuliwe kwa uzito zaidi. Ehe. Mkao wa kwanza ambao unaweza ukakaa ni hivi ambavyo nimekaa, ukatuliza miguu yako mbele na ukawa umenyosha mguu wako. Mkao wa pili ni hapa hapa, lakini sasa utakunja miguu yako kama unavyoona. Mkao wa tatu utakunja nne, lakini zingatia soli yako iangalie chini. Ehe, soli yako haitakiwi kuwatazama watu usoni, na hakikisha kwamba umejiandaa vizuri kuendana na mavazi ulionayo. Ehe, lakini mkao wa nne sasa utageukia upande wa kushoto na utatuliza miguu yako kama ambavyo nimefanya. Unaweza ukageukia upande wa kulia pia, inategemea na huyu anayeongoza kikao ama watu unaotaka kuwapa umakini wako upande gani. Na mkao wa tano utakunja miguu yako, na sasa hapa.